Mange Kimambi ameingilia suala la Diva lile la kukosa mtoto. Unakumbuka nilikusogezea story kakwambia kwamba Diva the Boss huko analia kweli kweli kutokana na kwamba ati mimba yake imetoka, na unafahamu Diva amekuwa na tatizo hilo muda mrefu la kukosa mtoto. Kuna siku aliandikaga hata kabla ya kuolewa, lakini alivyoolewa yule mume wake aliulizwa hilo swali kwamba kuna kipindi alitufahamisha kwamba Diva ana shida ama tatizo katika kuhusiana na mambo ya kupata mtoto. Je, inakuwaje hapo na wewe ndio umefunga naye ndoa? Sasa kwa kuwa huyu aliyemuoa Abdul, jamani, ni mganga huyu, ni mtaalamu wa mambo fulani hivi, akasema Diva yani kabla ya huu mwaka kuisha atapata mtoto. Sasa watu wameshangazwa kweli kweli baada ya Diva siku ya jana kusema kwamba yeye mimba yake imetoka. Watu wakamwambia we Diva, wewe subiri Mange Kimambi aje hapa na kodi kamili, maana yeye ndo anakuwezea. Na ni kweli Mange Kimambi amekuja na full story huku akituambia kwamba huyu mtu ni muongo, yani Diva ni muongo, hakuna mimba iliyopatikana wala hakuna mimba iliyotoka. Na tukumbuke kuwa mume wake alituambia kwamba atapata mimba, atashika mimba. Kiko wapi? Hawa wote ni matapeli, na kitakachotokea hapa watafanya chochote kile watakachoweza, limradi tu Diva aweze kushika mimba, ambayo si kwamba atatibiwa na mume wake, la hasha, ila tu mume wake aweze kupata ule mwanya wa kuzidi kuwatapeli watu. Nafahamu wanawake wanaohangaika kuhusiana na ishu hii ya kukosa watoto ni wengi sana, na wanaenda huku na huku ili mradi waweze kupata msaada. Sasa hawa madaktari hawa ndo I mean hawa waganga ndo mara nyingi sana wanakunyaga na hizo tekniki kwamba kuna dawa hapa za kufanya kusafisha kizazi, sijui kufanya nini uweze kupata mtoto. Kwa hiyo mapesa mengi yanakuwa huko, yanaenda huko, mwisho wa siku anatapeliwa. Kwa hiyo yeye Mange Kimambi ameshajua mchezo wa Diva pamoja na mume wake. Yes, yani ameshajua mchezo wa Diva na mume wake, na anasema wote hawa ni matapeli. Yes, yani hawa wote ni matapeli kwa sababu yani hakuna njia yoyote. Na akatoa mfano wa Dr. Mwaka, kuna kipindi naye alikuwa akitapeli sana wanawake kwa madai yake. Kuna wengine wanasema dawa za Dr. Mwaka zilikuwa ni nzuri, zimetutibu. Kuna wengine wanasema kwa kweli alikuwa ni tapeli, dawa zake hazikuwa zikiponya wala nini. Sasa basi Diva alizungumza kwa habari ya kwamba alienda kucheki, I mean, akaonekana alikuwa na ujauzito ndio maana akanenepa vile, lakini ameenda kucheki akaambiwa kwamba mimba yake imetoka. Mange akasema amekuja kuzungumza kwamba ni uongo kabisa, yaani wameona kwamba miezi inayoyoma, mwaka unakaribia kuisha, kwa sababu huyu Diva ni kama miezi 4 iliyopita ndo aliweza kufunga ndoa na huyo mume wake ambaye wanamuita mganga, lakini ni mtaalamu wa mambo fulani hivi. Yes, kwa hiyo Mange anakuambia kwamba yaani wameona miezi inayoyoma na mwaka unakaribia kukatika, wameona waje na huo uongo wa kusema kwamba mimba imetoka, kwa sababu anajua kabisa wameumbuka na mume alituahidi kwamba mke wake atashika mimba. Yes, atashika mimba, hakuna linaloshindikana kwake. Sasa amekuja hapa akashare huo ujumbe wa Diva alivyokuwa analia kwamba anatamani mtoto, lakini ndo hivyo, anasubiri tu wakati wa Mungu, na amemshukuru Mungu hata katika hiyo nyingine ilivyotoka. Mange akaandika, fanya kuswipe. Ukiswipe unakutana na hiyo video ambayo clip ambayo mume wake aliweza kuhojiwa mara tu baada ya ile ndoa, hata kabla ya sherehe, kwa sababu unafahamu walifunga ndoa alafu miezi miwili kupita ndo akafanya ile sherehe, ama sherehe ya harusi tuseme ndo inaitwa hivyo sijui. Na kwenye interview kabla ya ile sherehe, ni baada ya ndoa, alihojiwa akaulizwa akasema, jamani mimi ni mtibabu. Yes, yani mimi ni mtibabu. Kwa hiyo mwaka huu auishi Diva atapata mtoto. Tena hata siku ya sherehe kufika anaweza kuconfirm kuwa na mimba. Sasa sherehe ile ilifika na hajaconfirm kwamba ana mimba, na sasa hivi ni miezi 4 hii tayari imeshafika. Miezi 2 tangu wafanye sherehe na miezi 4 tangu aolewe. Hakuna cha kuconfirm kwamba ni mjamzito ama nini, zaidi amekuja kuconfirm kwamba mimba yake imetoka. Iliingia lini hatujui. Mange akaja akaandika kwamba fanya kuswipe, matapeli wawili wamekutana. Mume aliahidi kabla ya mwaka haujaisha mke atakuwa na mtoto. Sasa mwaka ndo huo unayoyoma. Wameona waje na story kuwa mimba ilipatikana ikatoka, ili wanawake waamini anaweza kutibu ugumba.
Naona akaandika, utapeli wa Dr. Mwaka kuzalisha wanawake unarudi kivingine. Kumbukeni kuwa aliyemwomboa Dr. Mwaka na kuiua biashara yake ya kutapeli wanawake ni mimi. Nilimkalia kooni hadi serikali kaingilia kati. Hakuna watu ni rahisi kuwatapeli kama wanawake wanaotafuta watoto, na hakuna mtu evil kama mtu anayetapeli wanawake wanaotafuta mtoto, wanaotafuta watoto. Na mwisho hawa wawili watajichanga na hata kwenda kukopa. Na hata kukopa watakopa, wataenda South Africa kimya kimya, watafanya IVF, then watakuja kutangaza kuwa mganga ndo kamtibu, kumbe ni mimba ya IVF. Na wanawake wenye matatizo ya kuzaa bila kujua ukweli watafurika kutibiwa na Abdul. Na wahakikishia hakuna mimba iliyoingia wala iliyotoka hapo. Kinachoendelea hapo ni master plan ya kutapeli wanawake wenye matatizo ya uzazi. Angalieni mchezo utakavyokwenda. Hawa ni watu, hawa ni two of a kind, yani wanaendana. Mmoja alikuwa desperate kuolewa, mwingine yuko desperate kukuza jina lake kwenye sekta ya uganga na kufocus mno kwenye kuwatapeli wanawake kuwa anaweza kuwatibu wakaolewa na kupata watoto. Just evil. Kwa hiyo huyu Mange ameona ni hao ni matapeli, wanafanya hiko kusema kwamba alipata mimba ikatoka ili watu wamwamini Abdul, kwamba wale wenye matatizo ya ugumu wa kukosa watoto basi waamini kwamba kwa Abdul kuna dawa, kwa hiyo wafurike pale, lakini badala yake ni matapeli. Anakwambia hakuna cha mimba wala hakuna cha nini kile. Unajua, kwa Mange amekuja na hiyo issue ambayo watu wengi sana wameisupport. Mara nyingi sana watu wanamsemaga Mange Kimambi kutokana na story kadha wa kadha ambazo anaziletaga hapa, lakini katika hili cha kushangaza wengi wamemsupport wakasema kweli Mange you are very smart. Ni kweli kabisa, yani katika hili umezungumza napo ni kwa sababu wengi sana wameshaona, yani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kuhangaika huku na huku kutafuta mtoto, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umezaa na mganga, unaweza ukajikuta umezaa mtoto ambaye ana shida, kumbe ni kwa sababu ya madawa ambayo umeyatumia. Yes, kwa hiyo Mange anamaanisha kwamba yani hapa kwa ujumla wake ni kwamba hawa watu wanaokuja huku na dawa sijui ni nani tusiwaamini. We omba. Ndio maana kuna wengine walimwambia Diva walimshauri nenda kwa Mamposa. Wengine wakamwambia mtumaini Mungu. Yani hivyo hawataki kabisa waingie. Unajua kuna watu wana experience wakianza kukusimulia kwenye hayo mambo. Ndio maana hata Wolper alipopata mtoto alimshauri Wema Sepetu akamwambia just wait, subiri, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yes, kwa sababu hata Wolper hakuna mtu aliyetarajia kama angeweza kufanya nini, kupata mtoto, na sasa hivi inaelezeka kwamba yuko na mimba nyingine. Yeah, huyu hapa alicomment hapa akamwambia Mange you are very smart. Kuna nyakati tunachukulia poa ila uko makini sana. Yaani tunakuchukulia poa ila uko makini sana. Yaani nimemsikiliza huyo shekhe, kwa kweli hawa jamani matapeli kabisa. Anaongea utafikiri Mungu eti mwaka hauishi. Yes, wengi sana hapa wamemsapoti Mange kwa kitu ambacho amekisema kwamba yuko sahihi. Yaani siku zote hizo anaongea pumba ila leo ameongea pointi. Huyu anasema Mange japo anakuchukia ila unaongea ukweli haukosei. Huyu anasema nyie ipo siku mtasikia Sheila. Anyway, huyu anasema hii nchi ninaishi tena da na pia nina simu kubwa ila Mange hapana ise, una habari mpaka najiuliza unapata wapi? Huyu hapa anasema kwa hilo ni 100%. Tena hana discipline hata kidogo huyo mganga, sijui ustadhi. Nilienda taka ushauri kwake, yaliyonikuta acha iwe siri ya Mungu tu. Tena nitapeli haswa na muuni. Allah tunusuri tusitumie dini kihivyo. Yes, anakuambia kwamba alienda kwa huyo mume wa Diva kutaka ushauri, kilichomkuta iwe siri yake na Mungu. Kwa hiyo ni tapeli, yani huyo mganga ambaye ni mume wa Diva ni tapeli, hawana lolote lile. Huyo anasema ili huyu mganga toka muoe Diva, huyo anasema alafu mimi namwaminigi Mange sijui kwa nini. Kwa wengi hapa wameweza kucomment wanasema watu ambao ni ngumu, narudia kusema ni ngumu, hawashauri ni watu watatu. Mwanamke anayeamini manabii, yani ni ngumu kushaurika. Mwanamke anayeamini manabii, mwanamke aliyefanikiwa kipesa na mwanaume aliyefanikiwa kipesa na mwanamke ako me fall in love, piga huwa garagaza. Hakuna namna unaweza kuwashauri hawa watu. Unaona? Huyu anasema alafu dada kuna tapeli mwingine naye huko anatapeli watu, anajiita Zainabu Vunja Bei. Jamani. Aha. Huyu anasema kupata mimba kwa watu wanaotafuta watoto. Mbona watu wa kutatulia matatizo yao wapo jamani? Okay, wengine wanatangaza biashara hapa hapa, lakini Iko hivyo jamani, watu wanasema changamoto ya kukosa mtoto, yani usiombeli kukute, na ndio maana wanawake wengi wanakuwa wanahangaika huku na kuku, kutapeliwa na kadhalika, wanakuwa hawajui. Lakini njia kubwa ni kumtegemea tu Mungu, kumuomba Mungu na kusubiri. Yani usijichanganye changanye kwenda huku unapewa madawa haya, kwenda huku unatoa mahela unapewa madawa haya, kwa bora hata utulie. Ndio kitu ambacho Mange anakimaanisha, sababu Dr. Mwaka anakwambia alimuumbuaga kwa utapeli wake, na hata huyu pia anataka kuja kwa jina la Diva kutapeli tapeli watu, na hapo ameshaanza kuongopea. Kwa mujibu wa Mange, ameshaanza kutuongopea kwamba alishika mimba alafu imetoka. Hiyo yote ni kutaka kutudhihirishia kwamba mganga wake mume wake yuko sahihi, anaweza kukutibu hata wewe ambaye ulikuwa na tatizo la kukosa mtoto. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli. Sasa tujui wapi ni wapi. Ni chuki tu ya Mange kwa Diva ndio anasababisha aweze kuongea haya, ama kuna ukweli ndani yake kwamba huyu ni tapeli na hiki alichokizungumza Diva kuhusiana na kukosa mtoto wala si kweli, ila ameona kabisa wameumbuka, siku zinaenda na mume alishasema kwamba mwaka hauishi, au hata kabla ya sherehe ile ya harusi iliyofanyika miezi miwili iliyopita, basi Diva pengine angeshashika mimba, lakini mpaka leo kiko wapi? Okay, ngoja tukae kwa kusubiri. Ehe, ngoja tukae kwa kusubiri, japokuwa wengi walimwambia Diva haya mambo haupaswi kuyaweka mitandaoni kwa sababu hilo ni jambo zito kidogo, lakini kumbe walikuwa na maana yao kuweka vile, kwa sababu tayari mambo yameshaharibika. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Hot Chamber na mimi ni